Leo nakuletea matukio yaliyotikisa weekend. Tarehe 4 March inaweza kuwa siku ngumu sana kwa sisi wadau wa entertainment, sababu mapinduzi ya Two Strong Opponent yanaenda kufanyika, huku Diamond Platnumz kuachia EP yake kwa mara ya kwanza, huku Side B ya Coin Harmonize pia kuja na wimbo unaosemekana kuwa ndio wimbo bora kwa mwaka huu wa 2022. Sasa abidi tujiulize, tunakalia wapi? Tukianza na Diamond Platnumz, alianza kutuandaa kabisa kwa ajili ya EP yake. Aliandika hivi kupitia Instagram account yake at Diamond Platnumz, yes, March 4th, 2022, my first EP in music life. Akamalizia guess the title, huku ikisomeka hivi kwa lugha ya Kiswahili: tarehe 4 mwezi wa 3 2022, EP ya kwanza katika maisha ya mziki wangu. Unadhani tuiitaje? But before that, alitutolea official video ya Gidi ambayo iko on trending right now. So unahisi nani atapewa attention hapa hiyo tarehe 4 March? Is it Harmonize or Diamond Platnumz? Wait, the story is still on. Tuamie kwa upande wa Harmonize. Aliposti a picture ikisomeka maneno haya: I just recorded a song of the year dropping tarehe 4 mwezi wa 3 2022. Akamalizia, one day before the biggest show at Afro East Carnival and I need everyone come sing with me. This is the special one. But before that, we know kuwa concert kubwa ya Harmonize Afro East Carnival is around the corner na artists watakuwa wa kutosha kidogo. So swali linakuja hivi, tumpe nani attention? Hii inaitwa Diamond Platnumz vs Harmonize Royal Rumble. Tuhamie kwa Nandy pamoja na Billnass. This weekend ilifanyika tukio la kiromantic kabisa la Billnass pamoja na Nandy. It was about time ya Billnass kumtolea mahari na kumvalisha pete Nandy kwa sababu alituahidi muda mrefu sana kwamba tutashuhudia ndoa yao. So Billnass alimvalisha pete the African Princess na kutoa mahali ya shilingi milioni 10, ambapo watu wengi wanasema kwamba she didn't deserve that. Trust me, kiasi hicho cha pesa kimezua utata mtandaoni, huku wengine wakiponda na wengine kusifia. Mwingine akisema hivi, hiyo hela sio kwa ajili ya Nandy, milioni 10 ni nyingi sana. Huyu mwingine alisema hivi, sio kwa mwanamke wa aina ya Nandy. Nandy anafaa kupewa pesa nyingi sababu ana hela zake mwenyewe. So hizo ni trending story ambazo zimetrend kwa weekend hii. Instagram, Facebook pamoja na Twitter, Epic TV Tanzania.